Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa bwana, siku ya jana muda wa usiku hivi Zuchu bwana aliweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Snapchat huko akiwa anaimba huu wimbo.
Haiwezekani kuacha wewe unanipendeza,
Nitakuja nikuwekee wote. Zuchu alikuwa akiimba huu wimbo huku akiwa na huzuni ya hali ya juu. Watu wakaanza kusema kwamba Zuchu bwana, vipi mbona kama ana huzuni sana bwana. Alafu ukizingatia hajamuishi Diamond Platnumz chochote, hajamposti chochote, na hapa yuko anaimba wimbo anasema haiwezekani nikuache wewe unayenipendeza nende kwa mwingine. So watu walikuwa wanajiuliza, watu wakaanza kujiuliza kwamba why Zuchu, kimempata nini bwana mtoto huyu? Mbona jamani, yuko na huzuni usiku huu wa manane anaimba nyimbo kama hizi na nini, unajua zile. Na hapa imekuja kupostiwa, alafu wakasema tu kwamba hakuna siku Zuchu aliyonifurahisha kama leo kuimba. Nadhani kwanza kabla ya yote tuangalie jamani hiyo video ambayo Zuchu sasa ameweza kuiposti, aliweza kuiposti jana usiku kwenye akaunti yake ya Snapchat huko.
ikuache wewe unanipendeza, kwa mwingine haiwezekani. Kuacha wewe unanipendeza, kwa mwingine kidogo chetu mimi nawe kuacha mara moja. Nivumilie, nivumilie dadi, tabu zitakwisha vipi we, tabu zitakwisha, sijachoka kutafuta, haiwezekani kuacha wewe pendeza, niende kwa wengine, haiwezekani nikuache wewe unanipendeza kwa wengine, nikuache wewe unanipendeza, kwa wengine haiwezekani. Kuacha wewe unanipendeza, kwa wengine kidogo chetu mimi nawe kuacha mara moja. Nivumilie, nivumilie dadi, tabu zitakwisha vipi we, tabu zitakwisha, sijachoka kutafuta, haiwezekani kuacha wewe pendeza, niende kwa wengine, haiwezekani nikuache wewe unanipendeza kwa wengine.
So baada ya kuwa tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba du, ana mashavu, ana mashavu kweli kweli, kama mabinti wa Kiarabu. Huyu akaja akasema Mzanzibari akarisi kichwa bapa, na vishavu vya Waomani. Anasema kwamba macho yamemvimba kweli kweli. Huyu akaja akasema umenifanya nicheke kweli kweli. Haya, kwa sababu kwamba ndo aimbe kama ana majipu au kaimba usiku wa manane nini. So hapa anasema eti anaimba kama ana majipu. Haya, kwa sababu kwamba sijapenda uchochezi jamani. Huyu akaja akasema ila huyu demu jamani ni mbaya kinoma. Sasa kwamba we mzuri. Allah. Huyu akaja akasema kwa hiyo jamani, do alichokiandika huyu ni matusi kidogo. Huyu akaja akasema kwamba kama Mungu amekuumba mzuri basi usiwatusi wengine, kwa maana aliyekuumba wewe ndo aliyemuumba yeye. Huyu akaja akasema kwamba Zuu, mimi naomba uniangalizie huyo tu wa nyuma yake ni nani? Anasema kwamba huyo anayekushikashika nywele. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba huyo anaitwa Lisa Mabioti. Huyu akaja akasema kwamba wengine tutaimba usiku wa manane. Huyu akaja akasema pia kwamba utakuta hiyo nyimbo inatoka mwezi huu. Huyu akaja akasema kwamba mwezi mrefu sana huu. Ndo kwanza leo tuko tarehe 4. Huyu akaja akasema ni nyimbo ya kitambo sana hiyo.
Kwa sababu kwamba ndio ni nyimbo ya zamani, ila biti atabadili kidogo, utashangaa akaitoa nyimbo. Utadhani ameimba kwamba nadhani ameimba Kasimu Mganga of course. Huyu akaja akasema kwamba naona mashavu ya Manunu, Manunu ni paka au. Na mwingine pia akaja akasema kwamba unachamba mwenzio wakati we mwenyewe shapeless. Anasema kwamba yani uone kabisa nyani haoni kundule. Anasema kwamba uko kama ubao wa nasari. Au mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo pia wewe ni wa kumsema Zuchu, mbona uko mbaya sana? Hapa naonekana watu wameenda kumcheki kwenye akaunti yake wakamkuta ni mbaya. Kwa sababu kwamba kunywa Pepsi bwana, uchawi upo. Mama yake alishasema yeye ndo amezaa, wengine wote wamekunya. Anasema mimi nakataa, yeye kaharisha kabisa, kakosa iPhone Pro. Haya bwana, hapa kidogo kaandika mambo ya hovyo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yeye ameanza kuimba usiku wa manane. Huyu akaja akasema pia kwamba usiku wa manane. Huyu akaja akasema mtoto anakonda tu huyu maskini. Kwa sababu kwamba mapenzi mapenzi kulaanina yanamkondesha Zuchu. Huyu akaja akasema anaingiwa na imani aisee. Huyu akaja akasema mtoto wa kizenji huyo jamani. Huyu akaja akasema haswa mtoto wa kizenji, kuzaa kwake ni kwa masharti. Anasema hadi aingie kwenye ndoa. Huyu akaja akasema kwamba bwana Diamond Platnumz atawezana sasa na hayo masharti. Kwa sababu kwamba halafu kamekaa kama ka mtu ambako kako na mawazo sana. Sijui ni kwa nini bwana. Huyu akaja akasema kwamba kamelia mno, chezea mapenzi wewe. Kwa sababu kwamba sura yake inaonekana hana furaha kabisa. Sura yake anaonekana hana furaha kabisa. Huyu akaja akasema kama anasema kwamba kama mmemuumba nyie vile mnavyomtoa kasoro. Kwa sababu kwamba waliumbwa mitume na ndio maana hakuna wa kuifanana. Sisi ni binadamu, mpisheni nyie. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu tu huyu jamani. Anasema kwamba sauti yake tu jamani, mashallah. Huyu akaja akasema hizi ndo zako sasa za slow mwaya. Huyu akaja akasema niende wapi mie? Huyu akaja akasema kwamba au basi jamani, sija comment bado. Huyu akaja akasema kwamba she is wasting her time na hiyo sura yake ya chapati. Anasema kwamba kwani lazima aforce kuwa na mtu jamani, uzee ni kitu kibaya sana. Huyu akaja akasema kwamba forcing where? Anasema kwamba the way she's giving you stress my dear. Uzee gani ako nao sasa? Anasema kwamba only because she is not done any artificial form of changing herself makes her old. Akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema kwani mtu mwenyewe ni wazimu. Anasema hawezi enda pia kwamba kwani mtu mwenyewe ni wazimu, hawezi enda pia ni yeye. Anasema kwamba ama ni mtoto bado ananyonya eti hajui kuenda. Anasema Zuchu anawasumbua sana akili. Hicho kiandiko huyo anakijua mwenyewe. Yakaja akasema wewe uko hapa na pale kumtusi na kumkejeli Zuchu. Uzee gani Zuchu ako nao? Tanasha Donna Oketch ako na miaka mingapi? Zuchu ni kwamba Zuchu ni original. Nimefurahi sana vile Mondi hakurudia matapishi. Anasema kwamba hongera sana Diamond Platnumz. Wewe unayeumwa endelea tu kuumwa. Huyo bosi wako angoje ngoje child support tu. Anasema Zuchu is hardworking. Anasema kwamba hata kumpata bosi wake ni shida sana.